Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 47 ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi Andrew alilazwa akapatiwa matibabu. Dakika chache baadaye, ghafla gari la polisi liliwasili kwenye kituo hicho cha afya ambacho yumo Andrew anafanyiwa matibabu. Jamaa akashtuka kuona kikosi hicho cha polisi. Akajiuliza maswali kibao ambayo hata hivyo hakuweza kupata majibu yake. Basi wakati huo kamanda mmoja aliteremka kwenye kalandinga huku mbavuni akiwa na bunduki kubwa ya kivita. Akazama ndani ya hospitali hiyo akianza kwa kujitambulisha kwa yeye ni nani na amekuja kwa lengo gani. Akasema, tumepokea simu muda mfupi uliopita, tukaambiwa kuna mgonjwa ambaye ameletwa hapa na mashaka naye, alisema kamanda huyo. Ndiyo, yupo wodi namba 2 hapo kulia kwako. Shukrani, alisema na kuelekea wodi husika iliyo karibu na yeye. Wodi aliyoonyeshwa alipoingia alimuona mgonjwa mwenyewe Andrew, lakini yeye kamanda huyo alimtambua kwa jina la Moko au muuaji mwenye tabasamu. Wow, siamini macho yangu kama leo umekamatika kirahisi namna hii. Kweli dunia kijiji na wala hakuna mwamba chini ya jua. Akafungua pingu na kisha kumfunga Andrew pale pale kitandani. Wakati Andrew alionekana kufumba macho, hakujua kinachoendelea ni kipi. Baada ya kamanda kufanya kitendo hicho, alitoka katika wodi hiyo akaenda kuwaita wauguzi wote wa kituo hicho cha afya. Walipotii wito wao, akatoa shukrani zake za dhati kabisa kuwashukuru kwa ushirikiano wao mkubwa waliotoa. Baada ya hapo, moja kwa moja akaenda kukutana na wenzake na kisha kuwapa taarifa nzuri upande wao. Alisema, hatimaye mwamba kaingia kwenye 18 zetu. Una maana gani kamanda? Kamanda mmoja alihoji. Moko amekamatika, alijibu. Unasema kweli? Mungu mkubwa. Haikuwa kazi rahisi makamanda. Nafikiri huu ni wakati wa kujipongeza kwa kazi nzuri tuliyoifanya. Walijibu kwa sauti tofauti tofauti. Mioyo yao yaliamini kuwa tayari wamefanikiwa kumkamata Moko pasipo kujua kuwa huyo si Moko isipokuwa ni pacha wake. Wakati hayo yakiendelea, furaha isiyo mfano ikatawala mioyoni mwa makamanda hawa. Upande wa pili, mzee Faruku tayari alikuwa amependeza na mkewe kwa mavazi nadhifu kabisa. Walikuwa wakitoka, safari yao ilikuwa ni kuelekea hospitali ile aliyolazwa kijana wao. Dhumuni kubwa ilikuwa ni kukamilisha kila kitu kwa 100% ili kijana wao apigwe sindano ya nusu kaputi, kisha safari ya kumhamisha nchi ianze mara moja kwa haraka sana. Lakini muda huo huo, kwingineko uwanja wa ndege sasa wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mrembo Lilian anawasili rasmi jijini Dar es Salaam kwa mara nyingine tena. Haya, inakuwaje? Ndio hapo twende pamoja. Unafika wapi mrembo? Nipeleke Land Hotel, unapajua ilipo? Bila tabu yoyote. Mimi nipo Dar es Salaam hii miaka mingi sana na nilikuwa nafanya kazi hii ya udereva taksi, kwa hiyo hoteli hiyo ulionitajia naifahamu vizuri sana. Isitoshe ni maarufu na pia ina hadhi ya kuitwa hoteli ya kimataifa. Wow, basi nifikishe huko. Mikocheni wala si mbali, ngoja twende zetu. Maongezi yalitamatika kati ya Lilian na dereva taksi huyo ambaye amemkodi. Safari ya kuelekea katika hoteli ile ambayo binti huyo amechagua ikawa imeanza. Wakiwa barabarani, mwendo wa taksi umekolea. Siti ya nyuma aliyoketi Lilian huko alikuwa amejawa na maswali kibao. Pia alifikiria kipi aanze kukifanya. Kumtafuta Andrew wake, maana amesikia bado yuko hai, au ale sahani moja na Amos kwanza alipize kisasi alichodhamiria kulipa tangu siku ile ahusike na kifo cha aliyekuwa dereva wake kipindi hiko alipokuwa anamtafuta Andrew jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mwisho wa yote usingizi ulimpitia hata kabla hajapata jibu lililo sahihi. Alikuja kuamka baada ya kuamshwa na dereva taksi huyo aliyemkodi. Hata hivyo, baada ya kufika hoteli ile ambayo Lilian alipendezwa nayo, kuweka kambi kwa ajili ya muda kipindi chote ambacho atakuwa akifanya mambo yake aliyoyafuata ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sasa wanangu, sijui ni macho yangu au naona au naota. Kwa nini niga?
Leo wakati nipo zangu mishemishe zangu za kila siku, ghafla nikamwona mchizi mmoja hivi yuko hali mbaya mtaroni. Sijui nini kilichokuwa kimemkuta, ila ni wazi jamaa alikutana na kipigo cha mbwa koko kutoka kwa watu wasiojulikana yule skuti. Nilitaka kumwacha niendelee na mambo yangu, ila kuna roho tu ilinisukuma nimpe msaada, nao msaada wenyewe ni kumpeleka kituo cha afya. Nikawaza yupo hoi, ningembebaje begani mtu wenyewe, yani amelegea kwelikweli, yani ningefika naye vipi? Akili ya haraka haraka ikanituma nibwage chini mzigo wangu wa makopo, nikampandisha kwenye mkokoteni wangu upesi, nikampeleka huko kwenye kituo cha afya. Nilipomfikisha wauguzi wakaanza maswali ya kikuda, nakwambia. Nikajua hapa nisipokuwa muongo nitaanza kuambiwa sijui niende kituo cha polisi kuomba kibali na vitu vingine vingi tu. Wazo la haraka haraka ikabidi niidanganye sasa kwamba mwamba huyu ana ugonjwa wa kifafa, anatakiwa kutibiwa majeraha aliyoyapata. Acha bwana. Kweli mwanetu ulicheza kama Pele. Ehe, mwisho wa siku mbugi ikawaje? Uliporudi mzigo wako uliukuta? Akasema subiri kwanza tusifike huko. Basi baada ya kumkabidhi kwa madaktari pale, si mara ghafla wakawasiliwa ndewa. Mbavuni mwao walikuwa na bunduki za kivita baba. Hey, kubwa zaidi ni kwamba yule jamaa alikuwa akitafutwa na jeshi la polisi kwa kitambo kirefu bila mafanikio ya kumpata. Sasa kwa hiyo sasa waliposikia yuko ndani ya dispensari ile, ikabidi sasa wawahi kufika chapu. Mimi bile bize nakwambia, sikutaka kulaza damu, nikapita chocho nikasepa. Sikutaka makuu mimi. Maelezo yako ni wazi umemsaidia Moko muuaji mwenye tabasamu. Huyu ndiye mwanaume ambaye anatafutwa kila kona bila mafanikio ya kukamatwa. Ni mtu hatari, tena hata usiku wa jana tumetoka kuzungumzia. Ina maana haujawahi kumwona na ukamtambua? Hapana, kwa muda ule sikuwa na fikra hiyo ya kumchunguza kama ni yeye au la. Na hapo, yani hapo itoshe kusema kwamba yule bwana atakuwa ameumaliza mwendo yule. Kwa kikosi kile, kikosi kazi kile mwamba, hawezi kuchomoka kirahisi pale. Lazima tu akamatwe. Jamaa yule alimsaidia Andrew baada ya kurudi maskani sasa ndo alikuwa akiwasimulia wenzake yale yaliyokuwa yametokea mwanzo mpaka mwisho wa tukio lile. Mwishowe anapata kusikia kuwa yule mtu ni Moko. Ni kitendo ambacho kinamfanya aamini mwisho wa Moko umewadia rasmi. Taharuki inagubika mahali hapo, lakini kuna mmoja akawakumbusha jambo moja, nalo ni kuhusu oda waliopeleka kutoka kwa mwanamke yule anayeitwa Farida. Nyie, siku chache nyuma, Farida baada ya kumtafuta Andrew kwa muda mrefu bila mafanikio, aliamua kutembelea vijiwe mbalimbali vinavyopatikana vijana wagumu. Aliweka rehani dau la shilingi milioni 3 kwa maskani yoyote ile itakayofanikiwa kumuona. Zaidi akawatoa wasiwasi kuwa mtu huyo sio Adriano kama wengi wanavyofikiria, japo lilikuwa swala gumu kueleweka mbele ya wauni hao wanaojiita mabaharia. Lakini mwishowe alieleweka, ni baada ya kuonyesha picha ambayo walionekana pacha hao wapo pamoja. Na hisi si Moko, nipo tofauti na nyinyi. Ndio hapo kijana mmoja katika lile kundi sasa waliokuwa wanasimuliwa hadithi ile, habari ile, akasema, nyie, mimi nahisi sio Moko, nipo tofauti na nyinyi. Mnakumbuka yule madam alituambia nini? Mmoja aliuliza. Aha, nimekumbuka. Mimi pia nimekumbuka. Huu ndio muda sahihi sasa wa kumtafuta ili tuvune pesa. Kumbukeni alitangaza dau kubwa. Hilo nalo neno. Kweli Mungu akitaka kukupa bwana, hakuandikii barua. Ulichokifanya mwana ni kitu kizuri, na haya ndo malipo yetu. Hakika wote walifurahia jambo hilo, ni mara baada ya kukumbushana dili walilopewa na Farida. Hivyo baada ya kukuona kwamba huo ndio wakati sahihi wa kumtafuta mwanamke yule, upesi wakatia namba kwenye moja ya simu, kisha wakampigia simu. Ya Farida ikaita mara moja tu, ikawa imepokelewa. Hello madam. Nala hapa kutoka Kijiwe Nongwa. Yule mtu ameonekana sasa. Je, unatukumbuka? Kama ndiyo, basi fanya upesi uje tuonane hapa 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 maskani hapa. Kisha tukupe ramani anakopatikana mtu wako. Mna uhakika kabisa ni yeye? Alinyanyuka Farida kitandani Muda huo alikuwa amejipumzisha huku akifikiria mambo mengi yanayomkabili, hasa hasa wapi alipo Andrew na pia wapi alipo Moko, ambaye mara ya mwisho alikwenda kwenye lile kaburi ambalo mara nyingi walikuwa wakikutana, na alichokutana nacho kilimshtua, ambapo alikuta kaburi limefukuliwa. Halafu ndani ya kaburi hilo kulikuwa na maiti. Hata hivyo maiti hiyo ilikuwa imechafuka damu. Hakuweza kuitambua kwa sababu maiti ile ilikuwa imelala kifudifudi. Kwa hiyo aliondoka akiwa na maswali kibao. Je, ule mwili ni wa Moko au mwili wa nani? Na kama sio wake, iweje akute kaburi liko wazi? Na ni nani aliyehusika kufanya umafia huo? Na linafukiwa na nani? Basi tangu siku ile hakuwahi kumtia machoni Adriano, hali iliyofanya ahisi ile maiti ni yake. Lakini pia vile vile hakuwahi kumwona Andrew licha ya kumtafuta kwa udo na uvumba, lakini la, hakuweza kufanikiwa kumuona. Wakati ule Andrew kumbe alikuwa amefichwa kule kwa yule mzee baba yake Messi. Basi leo hii anapokea taarifa tata inayomshtua moyo wake. Upesi alijiandaa haraka haraka, alifungua kitabu chake kidogo cha kuhifadhia kumbukumbu, alitafuta alipoandika sehemu hiyo kilipo kijiwe nongwa. Alipopaona akajua ni wapi kilipo hicho kijiwe nongwa. Hivyo haraka sana akatii wito wao. Mwendo wa dakika 10 tu alifika. Baada ya kupeana salamu za hapa na pale, vijana hao wakamwambia yote yaliyotokea, kisha wakamtajia sehemu alipo sasa, na kwa uhakika zaidi, na walimwaminisha atamkuta. Kuhusu pesa, kamwe Farida hakuwa na shida hata kidogo, maana mavazi anayotupia kila leo, aina ya gari ya bei mbaya anayotembelea, achilia mbali hoteli anayoishi, ni dhahiri kuwa hana njaa ya pesa. Hivyo aliwapa dau lao kama alivyowaahidi, kisha upesi akarudi ndani ya gari lake. Safari ya kuelekea huko alikoelekezwa ikawa imeanza kwa kasi sana. Hatimaye alifika, lakini alikuta kikosi cha jeshi la polisi limezingira mahali hapo. Ulinzi madhubuti ulishika hatamu kiasi kwamba Farida alishtuka. Ah, itakuwaje sasa? Basi na hapa ndipo kwenye kasheshe. Lakini pamoja na kwamba umati ule wa jeshi la polisi ulimshtua Farida, lakini hata hivyo hakuweza kuteremka kwenye gari lake. Mchezo wote aliutazama akiwa ndani ya gari lake. Na kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo ambavyo askari wale walivyoendelea kumiminika mahali hapo. Kitendo hicho kikamfanya Farida kuhisi kuwa yumkini askari hao wanaamini mtu huyo ndiye Moko, mwanaume ambaye wanamtafuta muda mrefu pasipokuwa na fanikio la kumpata. Alitulia hapo hapo kwa muda mrefu. Mwishowe askari wale walianza kupungua pungua mpaka wakabaki askari kadhaa, na kisha huduma zingine za kiafya zikaendelea kutendeka. Hapo ndipo Farida alipoona huo ni wakati sahihi sasa wa yeye kujitosa kuzungumza na mmoja ya wauguzi wa kituo hicho cha afya. Alifungua mlango wa gari lake, akazama ndani ya kituo hicho cha afya. Alikutana na mmoja ya wauguzi, naye alionekana kuwa na hofu tele moyoni mwake. Dada, habari yako? Salama tu, sijui za kwako. Salama pia. Samahani, nataka kukuuliza. Uliza tu bila shaka yoyote. Mbona kulikuwa na umati wa askari hapa? Ni kwamba mnauza dawa ambazo hazina vigezo? Hapana, si hivyo. Nafikiri huyu mtu anayetafutwa kila sehemu kwa kipindi kirefu unamjua? Moko, muuaji mwenye tabasamu. Ehe, ndio huyo huyo ndiye waliyemfuata baada ya kugundua yupo hapa anapatiwa matibabu. Kweli jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Una maana gani kusema hivyo? Ni kwamba askari wamekosea kumtia nguvuni yule mtu? Farida akasema, tena sana, hawako sahihi hata kidogo. Ni vigumu kunielewa, lakini ipo siku ukweli utabainika tu juu ya huyu mtu ambaye anasumbuliwa jamani, alijibu Farida huku sura yake ikionekana kubeba hisia fulani. Kisha kusema hayo aliondoka, lakini kabla hajalikaribia gari lake, ghafla alisikia sauti nyuma yake. Ilikuwa sauti ya bastola ambayo inakokiwa. Aligeuka nyuma upesi, akakutana ana kwa ana na sura ya askari miongoni mwa wale waliobakia mahali hapo. Uko chini ya ulinzi, hapo hapo ulipo, nyoosha mikono juu. Askari huyo akatoa amri yeye yenye mamlaka, akamtaka Farida kujisalimisha, naye alifanya hivyo. Akanyosha mikono yake juu, akatii amri, ingawaje aliuliza sababu gani ambayo inapelekea yeye kuwekwa chini ya ulinzi. Nimesikia kila kitu kutoka kwako, kwa namna moja ama nyingine, na wewe unatakiwa kuchunguzwa.
Alisema askari huyo sambamba na kuchomoa pingu kwenye upinde wa suruali aliyovaa. Akamkaribia mwanamke huyo kisha akamfunga. Akawaita askari mwingine mmoja akamwambia aingie kwenye gari la mwanamke huyo. Basi safari ya kuelekea huko kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi ianze mara moja. Walifanya hivyo, Farida akakamatwa wakati huo huo. Basi na huku kwingine sasa mzee Zongo naye anaachiliwa huru mara baada ya askari kujilizisha kuwa mtu ambaye alikuwa akihifadhiwa kwa siri amepatikana. Kwa hiyo waliona hakuna haja ya kuendelea kumshikilia mzee Zongo. Lakini licha ya kuachiwa huru mzee huyo, maradhi chungu nzima yalimsakama. Yote hayo sababu ya kichapo kikali alichopokea kutoka kwa askari hao ambao walitaka kujua kwa undani zaidi kwa nini amekuwa akiishi kwa siri na mtu ambaye ni adui wa serikali, pasipo kujua kwamba mzee Zongo hakuwahi kuishi na muuaji isipokuwa ni Andrew mdogo wa huyo anayetenda mauaji. Basi alikuwa hoi mzee Zongo. Hospitali aliyolazwa mwili wake ulikuwa umedhoofu mno. Vilio na simanzi kutoka kwa mke na wanaye vilitamalaki humo wodini. Mrembo huyo Messi akajiona kama hana bahati kwa sababu mambo magumu ambayo anayapitia kila siku itwayo leo. Lakini mzee Zongo kwa tabu sana aliongea, akawapa matumaini kuwa atapona. Akaenda mbali zaidi kudai kufungua mashtaka kwa kitendo hicho alichotendewa. Aliapa kutokukubaliana na jambo hilo. Wakati hayo yakiendelea, huko hospitali alikolazwa mzee Zongo baada ya kuachiwa huru, hali ya kuwa Farida naye akishikiliwa. Ghafla taarifa ya Moko kukamatwa kwa Moko sasa ikasambaa kwa kasi sana ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Askari waliopokea taarifa hiyo walifurahi mno. Walijua sasa ni wakati sahihi wa wao kuwa huru kuishi kwa furaha tofauti na siku nyingine mbalimbali za hapo nyuma. Hatimaye taarifa hiyo tata ikamfikia mzee Emerson. Hakika akashtuka mzee huyo, hakutaka taarifa hiyo akae nayo moyoni. Upesi akampigia simu swahiba wake mzee Faruku na kisha kumjuza habari hiyo ya kukamatwa kwa Moko. Mzee Faruku akacheka sana tena sana. Alipokatisha cheko lake akasema, taarifa hiyo nilisikia, lakini sikutaka kuitilia maanani kwa sababu najua balaa la yule jamaa. Ila kwa kuwa hata wewe umesadiki, basi sina budi kukubaliana nayo. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia tujue nini kilijiri baada ya hayo yote kutokea. Kwa kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe. Na asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.